Ulikuwa na maeneo mawili. Mradi eneo moja ni ujenzi wa hiki kituo mnachokiona hapa, na eneo la pili lilikuwa ni kurefusha njia za kusambaza umeme kuweza kufikia vijiji na vitongoji takriban 15 katika wilaya ya Kilombero. Vijiji na vitongoji 15. Huo mradi ulikuwa unahusisha ujenzi wa kilomita 78 za msongo wa kati. Kwa viwango vya TANESCO msongo wa kati ni zile volti 33,000. Njia kama hizi mnazoziona hapa. Lakini pia ilikuwa inahusisha kujenga njia za msongo mdogo volti 220 75 kilometers. Hizo kazi zote zimeshakamilika na mradi ulilenga kuunga wateja 1858 na mpaka unakamilika mradi, yani mkandarasi anaondoka saiti, karibu wateja 1700 walikuwa wameshaungiwa na huduma ya umeme, na ndugu zetu wa TANESCO wanaendelea kuunga wateja kwa kutumia hizo laini ambazo tumezijenga. Hiyo component ya kwanza ilishakamilika na sasa hivi wananchi wanatumia umeme. La pili ni huu mradi ambao tuko hapa leo. Huu mradi ambao ni kituo cha kupoza umeme, uwezo wa kituo wenyewe kwanza ni MVA 20. MVA 20. Kwenye vituo hivi vya kupoza umeme kuna uwezo ambao TANESCO wana ni MVA, inapimwa kwa MVA. Kwa hiyo ile ya kwa mfano ya Morogoro mjini pale kuna MVA 60. MVA 60. Hii hapa hii ni MVA 20. Kwa hiyo unaweza kuona kama umeme wa mkoa mzima Morogoro walikuwa na MVA 60, huu MVA 20 kwa ajili tu ya wilaya hizi, unaweza kuona ukubwa wa kituo ni kiasi gani. Kwa hiyo hii nyuma yangu mnaona ni transformer kubwa na ya kisasa imeshawekwa na kazi ya ujenzi inaendelea. MVA 60 iko hapo na hiki kituo kitatoa njia za umeme 4 ambazo zitapeleka maeneo mbalimbali. Sasa swali la msingi nyinyi mtu anaweza kuuliza kwa nini tumeamua kuanza hapa Kilombero? Ni moja katika wilaya kubwa sana. Kuna shughuli nyingi sana za kiuchumi, lakini pamoja na yote huu ni ukanda ambao unaitwa ukanda wa SAGCOT. Yaani ni kifupi cha Southern Agriculture Growth Corridor Tanzania. Ni eneo, ni corridor ya shughuli za kilimo, na wote nyinyi ni mashahidi, hili ni eneo ambayo kuna shughuli nyingi sana za kilimo. Sasa
Sasa Tanzania inakwenda kubadilika na REA inakwenda kubadilisha maisha ya Watanzania kwa kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata nishati. Bali tutaendelea kuratibu mikutano kama hii, lakini pia kuwaratibu waandishi, na jambo lolote ambalo waandishi mnadhani mnahitaji kulifahamu, idara ya habari milango.